Ubora wa Simba na ukubwa wa Simba ndio huu. Mimi naamini ninachotarajia kukiona, ninachotarajia kukipata, waandishi, endeleeni kuwa na subira. Waislamu wanasema subira min Allah, mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Shehe, mbona una mashaka haraka?
Nauliza kwa sababu ukiliona jambo basi ujue linakuja, na kama halijaja liko njiani laja.
Tuwe na subira. Nimesema
KISUGU, tumulike kwa namna ambavyo Simba imecheza leo. Watu wengi wanazungumzia kwamba Simba leo hii imekuwa chini ya kiwango, si ile performance ambayo inajulikana ukilinganisha na baadhi ya mechi ambazo zimepita. Kwa upande wako hili lipo na ukweli kiasi gani?
kwenye football kuna kitu kinaitwa game approach. Haiwezekani game ambayo Simba anacheza na Namungo game approach ndio Simba ambayo haja kucheza na Azam Football Club. Kila game inakuwa na game plan yake, inakuwa na miundombinu yake, mwalimu ana switch namna ambavyo kwenda kufanyaje, ya kwenda kucheza. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanatarajia kuiona Simba iliyocheza na Namungo ndio wataiona anacheza na Azam, itakuwa vitu tofauti. Simba iliyocheza na Azam, ukitarajia Simba hii kuiona kucheza na Coastal Union itakuwa tofauti. Unakwenda kucheza kutokana na opponent wako namna ambavyo alivyo. Leo hii ukirudi katika misingi ya kweli, ukirudi katika football ya kisasa, Azam lazima uheshimu. Moja katika vilabu vitatu bora katika ligi yetu ya NBC, lazima wataje Azam. Kwa hiyo unapocheza naye lazima game plan inabadilika, inakuwa vingine. Mimi naamini game plan ilikuwa na mwalimu, lakini siku zote tunaamini kuna kheri minallah na shari minallah. Jambo jema linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo baya linakuwa la Mungu. Wanadamu siku zote tunakuwa na mipango yetu, lakini maamuzi ya Mungu pia yanafanyaje? Yanachukua nafasi yake.
Unamaanisha nini KISUGU?
Tumekubaliana na hiki ambacho kilichofanyaje? Kilichotokea. Kwa nini hutaki? Mwandishi hutaki? Uliza basi swali lako la moja la mwisho. Najua kuna swali nataka kuuliza, uliza.
Umependezewa na performance ya wachezaji wako?
Wote wa Simba tunawapongeza. Wamecheza vizuri, wamepambana. Dhamira na nia kila mchezaji wa Simba baada ya kuvaa jezi akitoka kambini ni kwenda kuipambania Simba kuhakikisha anapata pointi 3. Lakini tunaamini baada ya filimbi ya mwisho mpira una nini? Matokeo. Tunakubaliana na matokeo ambayo yalofanyaje? Yaliyotokea. Waswahili siku zote wanasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari.
Wanasema Arajiga pengine leo hii pia amewanyima Simba matokeo.
No comment. No comment. Kasome katika sheria namba 17, sheria namba 5. Mwenye mamlaka na kupewa maamuzi ya kwenda kuamua juu ya mechi.
Kulikuwa kuna maneno mengi kwamba Simba akishinda wanasema wanautaka ubingwa. Simba akifungwa ama akitoa sare mnaitengeneza timu. KISUGU, ni wakati wa Simba kuitengeneza timu.
Bado tunaendelea kutengeneza timu, lakini ndani ya kutengeneza timu tuna matumaini ya kuchukua ubingwa wa NBC. Ligi ni marathon. Mwandishi, nani bingwa sasa hivi kwenye ligi ya NBC?
Bado mbichi.
Sasa unaniuliza mimi swali wakati unajua ligi mbichi. Wewe subiri, kuwa na subira, mwisho wa siku utajua nani bingwa.
Mechi leo ama sare leo imepeleka pressure kiasi gani kuelekea dabi ya Kariakoo?
Hatuna pressure na wala sisi hatuzungumzii dabi. Focus ya Simba ni Coastal Union ya Tanga tarehe ngapi? Tarehe 1.
Endelea kudondoka.
Mbona inafika mahala mnataka kutuhamisha? Ukitoka moja unakwenda ngapi? Kuna mwalimu aliyokufundisha kutoka moja unakwenda 6. Kwa nini mnatupeleka kwenye tarehe 8 msizungumze tuna mechi tarehe 1? Mnatakiwa kutusaulisha. Wana Simba wote focus yetu ni tarehe ngapi? Tarehe 1 kwa Coastal Union. Lakini kwa sababu wewe unapenda kuuliza, majibu ni haya. Nenda kawaambie sisi ni people, sisi sio vilima.
KISUGU, kulikuwa kuna maneno yanaendelea kwamba kuhusiana na Azam wanapoenda kucheza na Simba maandalizi yao yanakuwa ni ya kawaida pasipo wakiwa wanaenda kucheza na Young Africans.
Sidhani kwamba unachozungumza huko sawa sawa. Na hii inanipa mashaka na namna ambavyo utambuzi wako mwandishi, wewe ulikuwa shahidi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni kweli unachozungumza ndio ambacho ulichokiona?
Alizungumza gwiji Amiri Kiemba, natumai maneno uliyasikia.
Majibu ya Amri Kiemba alipewa na Zaka za Kazi. Nenda kamwambia akaangalia kwenye comment Zaka za Kazi. Majibu ya Amri Kiemba, ni mdogo wangu na mheshimu. Zaka za Kazi ni mdogo wake vile vile, lakini akatumia lugha ngumu, lakini dhamira Zaka za Kazi ni kwenda kumfundisha Amri Kiemba. Alitumia neno uongo. Zaka za Kazi alimwambia Amri Kiemba wewe muongo, lakini mimi siwezi kumwambia Amri Kiemba muongo, ila namwambia Amri Kiemba alifanyaje? Alisahau. 1910 nani 10 12 nafikiri. Si ndio? Mpaka unakwenda na 14 Azam na Simba Sports Club, sio? Walikuwa wanatufunga. Azam Football Club wamesababisha sisi kuto kuchukua nafasi ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua inanyesha, wanakubali matokeo na Yanga, Simba anakosa nafasi. So Azam mwaka juzi Sijui mwandishi kama ulishaanza kuanza kazi au bado. Azam Football Club wameshindwa kutupa sisi nafasi ya kwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi. Udugu wa Azam na mjomba na shangazi unatoka wapi? Hii mnataka kuficha kile ambacho kimo. Waandishi usaidieni mpira. Hamtaki kwa sababu si kana kwamba mjui, isipokuwa fadhila kikununua mwisho unakuwa mtumwa. Mnajua kilichotokea jana Kigoma, mnajua wamekutana mjomba na nani na shangazi, mnajua timu zilizocheza, jezi zilizovaa wote zina maandishi mangapi? Semeni hili, usaidieni mpira. Mbona mtaki kusema leo mmeshika Simba tu?
Kwa hiyo Kisugu, unataka kuniambia timu kudhaminiwa labda na GSM, inawezekana baadhi ya timu
GSM umesema wewe, mimi nimesema 3,000. Isipokuwa mwandishi una taaluma, umekwenda kung'amua kile ambacho nakushukuru kunisaidia.
Sawa sawa.
Nakushukuru kunisaidia.
Unahisi labda GSM kudhamini baadhi ya timu endapo ikiwa inakutana na Yanga zinaweza zikawa zinalegeza?
Nakushukuru sana. Mpira una sheria 17. Sikiliza nikufundishe mwandishi.
Sawa.
Atakacho kuja kuwaumiza Young Africans ni hiki. Starehe nyingi sana kuliko kuwajibika kiwanjani. Ya unaona kabisa watu wanacheza wamechoka kama wametoka loji. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wasipoangalia brand lazima ilindwe. Niliwapongeza baada ya kuifunga Simba wakatafuta sponsor, si ndio? Na kuweka mabango watu wakaingiza pesa. Leo hii wachezaji wakitoka hapa kama Umintashumta anakutana na mashabiki hivi, haiwezekani.
Young Africans wanalaumu kwamba mechi zao zinachezwa nje ya uwanja.
Hapana, wameingia na woga tu. Wameingia na woga. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kama wanasema hayo, ubaya ubwela sio mchezo sheke. Kama wanasema hayo, watapoteza ubingwa. Mimi ninachokuambia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Young Africans sikutegemea kukiona kutoka kwao ni malalamiko ya waamuzi. Ni malalamiko kwamba watu wanacheza mechi zao. Ni mambo ya ovyo sheke. Timu ambayo ina wachezaji wengi namna ile ambao ni bora, leo unalalamika, wewe utakuja kushinda mashindano gani? Na ndio maana nasema hii timu kwa haya mambo ili deserve kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Young Africans.
Yes, ili deserve kuondoa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haiwezekani. Brand lazima ilindwe. Hasa kwa hiki kinachoendelea. Ni fair, amini ninachoambia. Dube ni mshambuliaji wa mechi za kawaida, Kenny God yuko na timu nyingine wa kawaida sana. Mimi ninachokwambia. Mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano nataka nikawaambia pia kitu kingine. Kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa. Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Paul Jobe aliyechangamka. Hakuna kitu. Wanipata vizuri. Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakoelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza.